Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Ninaitwa Bishop Apostle Josephat Njige, askofu mkuu wa kanisa la New Hope Tanzania, mkurugenzi mkuu wa shule ya Cambridge Shire na mwenyekiti wa kampuni la Idea Fry, kampuni la uhariri na uchapishaji wa vitabu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Tunaendelea na lile somo letu. Somo letu tumelianza tangu wiki ile nyingine iliyopita. Tulianza somo linasema safari ya Mkristo aliyezaliwa mara ya pili. Katika somo hili wiki iliyopita nilizungumza kuhusu nini? Wangapi wanakumbuka? Toba ya kweli. Mwambie mwenzako toba ya kweli.
Toba ya kweli.
Na ulielewa nini maana ya toba ya kweli, si ndio?
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini leo ninakuletea kipengele kidogo cha somo hili kinachosema hatua tatu za kujisomea Biblia na kupata neno la Mungu. Hatua tatu za kujisomea Biblia na kupata neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Katika somo hili ninakusudia mwisho wa somo hili kila mtu aliyoko hapa aweze kusoma Biblia, kuielewa na kuliweka neno katika vitendo. Kila mtu awe na shauku ya kusoma Biblia na akaelewa alichosoma, kisha akaanza kukitendea kazi alichosoma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ndio kusudi ambalo ninataka mwisho wangu wa somo hili, kila mmoja anayo shauku ya kusoma Biblia. Kila mmoja akisoma Biblia anaelewa, na kila mmoja akielewa anaifanyia kazi Biblia ama neno la Mungu alilolisoma. Haleluya. Ukizaliwa mara ya pili, ukatubu dhambi zako, ukaanza kutumia neno la Mungu kwa ufasaha, tegemea kitu fulani kutokea kwenye maisha yako.
Ukatubu dhambi zako na kuanza kulitumia neno, tegemea kitu fulani kutokea.
Hautabaki hivyo ulivyo. Haleluya.
Amen.
Pigie Yesu makofi. Haleluya. Ukitubu dhambi zako na ukampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukaanza kutumia neno la Mungu kwa ufasaha, haleluya, tegemea kitu kitatokea. Haleluya. Kitatokea mwilini ikiwa unaumwa. Haleluya. Kitatokea masomoni kama wewe ni mwanafunzi. Amen. Kitatokea katika ndoa kama wewe ni mwanandoa. Kitatokea kazini kama wewe unafanya kazi. Kitatokea kwenye biashara kama wewe ni mfanyabiashara. Haleluya. Hiyo ndiyo safari ya Mkristo aliyezaliwa mara ya pili. Leo Bwana nataka tusome Biblia, tuelewe Biblia, tuifanyie kazi Biblia. Haleluya. Wiki iliyopita tumekwisha kuona, tukajifunza ya kwamba watu wengi waliopo kanisani leo tunaoabudu nao, wanaoabudu katika makanisa mengine yote, kwamba wanapungukiwa ama walikosa kitu kinaitwa essential newborn again care. Yaani walipungukiwa kitu kinaitwa malezi muhimu kwa mtu aliyezaliwa mara ya pili. Hao ndio tulionao kanisani leo. Nikasema wiki iliyopita pana matatizo kila mahali. Nikatoa mfano Uingereza kulipotiwa zaidi ya dhambi 400 zimefanyika kanisani. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana kanisa la leo limejaa watu ambao wana utapiamlo, watu ambao hawana lishe ya kiroho, watu ambao katika ulimwengu wa roho wanaonekana wamekonda, wamezofika, maana chakula wanachopata hakitoshelezi. Haleluya.
Nimetumwa kwako kuachilia chakula kinachotosha, na hicho chakula kinapatikana kwenye neno la Mungu. Bwana ameniambia nikupeleke katika neno la Mungu. Haleluya! Ukajifunza zile hatua tatu za kufanyaje, za kusoma Biblia. Haleluya! Kukaielewa Biblia, alafu ukapata neno katika yale uliyosoma, ukalitumia neno, utegemee kitu kitatokea katika maisha yako. Mwambie mwenzako, uko tayari? Kuna kitu kinaitwa ukiro. Ukiro ni kifupi cha neno upungufu wa kinga rohoni. Upungufu wa kinga rohoni. Sasa watu wengi waliozaliwa mara ya pili, kwa sababu ya kukosa ile essential newborn again care, mambo muhimu sana ambayo walitakiwa kuyapata mapema wakati wanazaliwa mara ya pili, walipoyakosa yale wakapata ukiro. Amen. Katika somo hili tutakuletea kipande kimoja baada ya vingine vitakavyokuinua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mpe Yesu makofi. Haleluya. Pigie Yesu makofi mazuri sana. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa katika Biblia inatoa suluhisho ya ukiro, inatoa namna ya kushughulika na ukiro, inatoa namna ya kushughulika na utapiamlo wa kiroho. Watu wanakuwa shako, watu wana marasmasi ya kiroho, wanakuwa shako ya kiroho. Haleluya. Afadhali ukawa na obesity, ukawa na kitambi, ukanenepeana kuliko kuwa na kwashako. Kwa sababu kinenepeana maana yake ni kwamba umelisoma neno la Mungu, umejaza maandiko, lakini hayajachakatwa na Roho Mtakatifu. Walau hatua ya kukutoa huko ni rahisi kuliko ukiwa na ukiro. Haleluya. Sasa watu hawasomi Biblia na hawasomi Biblia, na sababu za kutokusoma Biblia, wanadai ya kwamba Biblia ni ngumu na Biblia haieleweki. Wanasema kusoma Biblia lazima uwe na Roho Mtakatifu, lakini hawasomi Biblia. Kwa hiyo madai ya kutokusoma Biblia kwa sababu tu ya kwamba ati inaeleweka mtu akiwa na Roho Mtakatifu, inaonekana ni kwamba ni hoja ambayo tukifika kwa Mungu tutaweza kujibu, kwa sababu hatutaweza kujitetea kwa hoja hiyo. Watu wanadai Biblia haieleweki, lakini kuna wengine ni kidato cha 4, wengine ni kidato cha 6, wengine ni darasa la 7, lakini wanajua kusoma na kuandika vizuri. Na wengine ukiangalia performance zao za shule, wamepata division 1, wanaufaulu daraja A, wengine daraja la pili, wengine la tatu. Hawana shida, wanajua kusoma na kuandika, lakini hawasomi Biblia. Hata madaktari, watu wenye PhD, na wao wameingia kwenye hiyo mkumbo wa kuamini ya kwamba Biblia ni ngumu, haisomeki, haieleweki, kwamba huwezi kuelewa Biblia. Haleluya, watu wa Mungu. Na makanisani tena wachungaji hatufundishi zile njia za kusoma Biblia. Iko faida kujua kusoma maandiko matakatifu. Iko faida kujua kulitafuta neno la Mungu. Iko faida kujua kumtafuta Yesu Kristo. Haleluya. Mambo ya Mungu yamejificha, yamefichwa ndani ya kitabu hiki kitakatifu. Bwana asifiwe sana. Sulemani anasema hivi, Bwana alisema atakaa katika giza nene. Sasa kumtafuta aliye katika giza nene utamtafutia wapi? Lazima ukasome neno lake. Lazima utafute aliyoyafichua kupitia neno. Kwa sababu Kumbukumbu la Torati 29 mstari wa 29 inatuambia mambo mengi yamefichwa, yaliyofunuliwa ni yetu na watoto wetu. Na neno la Mungu limefunuliwa kwetu. Tumeletewa neno la Mungu. Bidii yetu, shauku yetu, umakini wetu unaweza ukatufikisha mbali. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikuletee hatua tatu za kusoma, kuelewa na kutumia neno la Mungu. Ninatumia makusudi kusoma Biblia, kuelewa Biblia, kupata neno la Mungu. Nalitumia hili neno makusudi. Utasoma Biblia, Utaielewa Biblia, lakini utapata neno la Mungu. Naomba tufungue kitabu cha Nehemia. Nehemia. Fungua Biblia yako Agano la Kale. Fungua Biblia yako Agano lile la Kale. Kuna kitabu kinaitwa kitabu cha Nehemia. Waingereza wanasema Nehemiah. Nehemiah. We will read straight from the book of Nehemiah chapter 8. We're going to see verse 1 up to verse 3 first. And then we will proceed. Tutasoma Nehemia ile sura ya 8, tutaanza mstari wa kwanza hadi wa 3 na baadaye tutaendelea.
Biblia inasema
Maandiko matakatifu yanasema hivyo.
kitabu kile cha Nehemia sura ile ya 8 na mstari ule wa kwanza hadi wa 3.
Ndiyo.
Na watu wote wakakusanyika kama mtu mmoja katika uwanja
Watu wote wakakusanyika katika uwanja kama mtu mmoja.
uliokuwa mbele ya lango la maji, wakamwambia Ezra mwandishi akilete kitabu cha Torati
Wakamwambia Ezra. Wakamwambia Ezra mwandishi alete kitabu cha Torati, ile Torati ya Musa
ya Musa Bwana aliyowaamuru Israeli.
Bwana aliyoamuru Israeli.
Naye Ezra kuhani
Ezra kuhani
akaileta Torati mbele ya kusanyiko
akaifata Torati akaileta mbele ya kusanyiko kama kusanyiko lilivyotaka.
la wanaume na wanawake,
Walikuwepo wanaume na wanawake, talking not, wanatajwa makusudi. Hakuna anayebaguliwa hapo kwenye kusoma neno la Mungu.
na wote waliweza kusikia na kufahamu.
Na watu wote ukiachilia wanawake na wanaume waliokuwepo, walioongezeka ni watu wote waliokuwa na uwezo wa kusikia na kufahamu. Maana yake hapa tunapata mpaka kundi la vijana wa miaka kuanzia huenda 12 kuendelea. Haleluya. Na wao walikuwepo ili wasikie sheria ya Mungu.
Siku ya kwanza na mwezi wa 7.
Siku ya kwanza Torati inasomwa mwezi wa 7.
Mstari wa 3 inasema, akasoma huko mbele ya uwanja uliokuwa ukikabili lango la maji,
Mstari wa 3 inasema Ezra akasoma Torati ile mbele ya mlango wa maji,
tangu mapambazuko hata adhuhuri,
anzia asubuhi mapambazuko. Sikiliza, hawa watu wana shauku hawa, wamesimama hawa wanasikiliza tangu mapambazuko mpaka adhuhuri, na maana jioni.
mbele ya hao wanaume na wanawake
Mbele ya hawa wanaume na wanawake
na wale walioweza kufahamu,
na wote wenye ufahamu ambao wangeweza kusikia na kufahamu,
na masikio ya watu wote wakasikiliza kitabu cha Torati.
na masikio ya watu wote wakasikiliza kitabu cha Torati.
Amen.
Amen. Tunapewa utangulizi wa kitabu, tukio lililotokea miaka mingi iliyopita kuanzia sasa kurudi nyuma. Watu wamehitaji kusikia sheria, neno la Mungu linasemaje. Watu hawa, tukio hili linatupeleka baada ya urejesho wa watu waliokuwa utumwani kwa miaka 70, wamekaa Babeli, wamekaa kule kwa muda mrefu, sheria haikuwa inasikika kwao, walijitenga na neno la Mungu, hawakusikia ipasavyo. Walipopata neema ya kurudi kutoka Babeli kuja Jerusalem, wamekwisha kujenga kuta zao, wamekwisha kujenga hekalu la kukutanikia tayari, sawasawa na maono aliyopewa Ezra na sawasawa na maono aliyopewa Nehemia. Bwana asifiwe sana. Ndipo watu wakamwambia Ezra mwandishi, ifate ile Torati, fata ile sheria, ukatusomee, tunahitaji kusikia. Na Ezra hakufanya ubishi, akaenda akaileta Torati, akawapa watu hawa, akaanza kuwasomea tangu asubuhi mpaka jioni. Hiyo siku ya kwanza. Siku ya kwanza inasomwa ile Torati hadharani. Tusonge kidogo mstari wa 4 mpaka wa 6.
Tusonge kidogo mstari wa 4 mpaka wa 6. Tunataka kujifunza hatua tatu za kusoma, kuelewa na kupata neno la Mungu.
Mstari wa 4 Biblia inaendelea kusema, naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya miti waliokuwa wameifanya kwa kusudi hilo, na karibu naye wakasimama Matitia na Shema na Anaya na Uria na Hilkia na Maaseya mkono wake wa kuume, na mkono wake wa kushoto Pedaya na Mesbael na Malkia na Hashumu na Hashbadadi na Zekaria na Meshulamu. Ezra akakifunua kitabu machoni pa watu wote, maana alikuwa juu ya wote. Na hapo alipokifungua watu wote walisimama. Ezra akamhimidi Bwana Mungu mkuu, nao watu wote wakaitika amina, amina, pamoja na kuinua mikono yao. Kisha wakainama vichwa vyao wakamsujudu Bwana kifudifudi. Amen.
Amen. Amen. Amen. Ezra akiwa amepanda kwenye mimbari ya miti na akainuka akaonekana sawasawa. Alipoinuka anaonekana sawasawa, Biblia inasema ndipo Ezra akakifunua kitabu mbele ya wale watu, akainua mikono juu, akamhimidi, akamtukuza Bwana. Wale watu nao wakainuka wote, wakainua mikono yao juu, kwa sababu wana shauku ya kusikia. Walioyasikia yanashangaza, walioyasikia yanawaelekeza yaliyo mema, walioyasikia ni mema na ni mazuri. Walipoinua mikono yao juu, Bwana asifiwe sana, haleluya. Wanaume hawa wote wakapiga magoti. Walipopiga magoti wakainama nyuso zao mpaka chini, wakamhimidi Bwana, wakamwabudu Bwana, wakamwazimisha Bwana. Ujumbe waliousikia uliwapeleka kichwa chini, nyuso zao wakaweka chini ya ardhi. Waliokuwepo wameshuka wakaweka vichwa zao chini ya ardhi, mabibi wakaweka vichwa vyao chini ya ardhi, wakamhimidi Bwana, wakamnyenyekea Bwana, wakamwabudu Bwana. Piga Yesu makofi, haleluya. Mbele ya neno ninalolisikia, mimi ni mdogo, mimi ni mdhaifu, mimi sio kitu, mimi sio kitu tena, mimi ni kama takataka. Wewe Bwana ubaki ulivyo wewe, mimi pekee ninahitaji kukuabudu. Sikiliza, watu hawa wakakusanyika kama mtu mmoja. Yaani nilipokuwa nasoma hili neno, kukusanyika kama mtu mmoja, maana yake hawa watu hawakuwa wametawanyika. Mwingine sijui yuko chooni, mwingine sijui amesimama pembeni huko anataka asikilize kitu gani kinaendelea. Walikuja wakakompakti, hawakujali jasho, hawakujali kama mwenzake anachawa. Watu walikuja pamoja kwa sababu kuna neno linasomwa, haleluya. Wakajisogeza ili wakalisikia neno la Bwana. Utaifahamu kweli kupitia hii madhabahu, na hiyo kweli itakuweka huru kweli kweli, haleluya. Na katika somo hili litawafanya watu waandae ujumbe ulioshiba unaowataka kuwabadilisha watu, haleluya. Kwenye kila nyanja litakapoandaliwa somo, Bwana anataka liandaliwe somo litakalowafanya watu wainame chini, wasujudu chini, wanyenyekee, waseme hakika leo tumekutana na Bwana, hakika leo tunaye Bwana, haleluya. Biblia inasema ya kwamba watu wa dunia ya leo wamepungukiwa neno, hawana mafundisho yaliyostahili wayapate katika hatua zao zote. Lakini Bwana ananiambia unayastahili kwa jina la Yesu, ni haki yako, lazima ukadai.
Amen. Pokea. Amen.
Udai kwa kiongozi wako, udai kwa wahubiri wote, udai kwa wainjilisti wote, utayajai mwenyewe na Roho Mtakatifu atakupa, haleluya.
Amen. Amen. Yeah. Amen.
Piga Yesu makofi, haleluya. Bwana ameweka utaratibu akitaka kumbadilisha mtu, ameweka utaratibu.
Utaratibu wake uko katika neno. Utaratibu wake uko katika maandiko. Bwana ameweka utaratibu. Bwana ameweka nguvu. Haleluya. Ile nguvu itakubadilisha. Ile nguvu itakubadilisha. Ile nguvu ya neno itakubadilisha. Umekuwepo hapa, umesikiliza Injili, lakini hujawahi kupiga magoti, ukasujudu, ukaweka nyuso yako chini. Lakini leo nakwambia, ukielewa, ukajipa bidii mwenyewe, ukajipa, ukajisimamia mwenyewe, Biblia inaniambia utabadilishwa kwa jina la Yesu. Utaibadilisha dunia hii, utaigeuza dunia hii. Kila chochote kinachokutisha utakitisha kwa jina la Yesu, kwa sababu utakuwa umebeba ile mamlaka iliyo kuu. Mtu aliyezaliwa mara ya pili atakuwa ni mtu anayetisha. Dunia itakufungulia mageti, kila utakapokwenda geti zitafunguka. Na neno la Yesu Kristo likiwa ndani mwako, utaona makubwa yakitokea.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Nimesimama kuwatangazia kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, kansa lazima ipone kwa jina la Yesu.
La Bwana. Amen.
Kwa neno la Bwana, kansa lazima iondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Vimbe lazima zitoroke kwa jina la Yesu.
Amen.
Mapepo lazima ya kuachilia kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa neno la Bwana, umaskini lazima uondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana tumeibeba neno ambalo ni neno lenye nguvu. Ndani ya hilo litateketeza na kuharibu yeyote waliokuambia. Nataka nikutangazie, unaenda kuinuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Nilisimama hapa siku moja nikasema, tunahama, tunaenda kwenye next level. Tunatoka kwenye analog tunaingia kwenye dijitali, na hii ngoma lazima itokee kwa jina la Yesu. Nikawaambia hivi, ninaanza mimi mwenyewe kwenda kwenye next level. Hallelujah. Ili wewe upate urahisi kutoka hapo ulipo, ukanifuate kwa imani kwa jina la Yesu. Zishike siri. Siri ni hili neno la Bwana. Siri ni kuisoma Biblia. Siri ni kuelewa ukuu wa Mungu. Siri ni kuelewa utendaji wa Roho Mtakatifu. Siri ni kujua neno linaweza kukufanyia kitu gani. Haleluya. Tutayaona maajabu.
Tutaona maajabu.
Nataka nikwambie, tunaandika historia pamoja.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Tunaandika historia pamoja. Haleluya.
Amen.
Wewe piga picha tu za leo, piga picha za sasa. Baada ya muda kitambo unaokuja, utaona watu wanaongezeka, utaona mambo yanabadilika kwako, yatabadilika kwa kanisa. Haleluya. Dunia itatutafuta, dunia itatujua, kwa sababu tumembeba aliye juu.
Amen.
Neno litabadilisha mtu. Haleluya.
Amen.
Neno litabadilisha mtu. Haleluya.
Amen.
Mafundisho yatabadilisha mtu. Haleluya.
Amen.
Mafundisho ya nguvu yatabadilisha mtu. Haleluya.
Amen.
Tunataka tuone mabinti wakitembea wananena kwa lugha rimo shatarabaka. Vijana wakitembea watanena kwa lugha raba shatarika. Nimetuma kwako nikwambie hiyo. Bwana anataka neno lake lijae kwa wingi kwako. Bwana anataka neno lake lijae kwa wingi kwako.
Amen.
Neno la Bwana litakubadilisha. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu unajua neno la Bwana ni sumaku, linavuta kila kitu, linavuta fedha, linavuta heshima, linavuta uponyaji, linavuta neema, linavuta kibali. Haleluya. Tukimaliza hilo somo, Bwana ameninong'oneza nianze kufundisha vyombo vya baraka, kwa sababu watu wanataka baraka. Nitafundisha vyombo vya baraka, uvijue kuna aina ngapi ya vyombo vya baraka. Utajifunza kuhusu vyombo vya baraka, kwa sababu kanuni ya Mungu habariki hivi hivi, anabariki kapu la kukandia ngano, maana yake chombo kinachokusanyia fedha, mapato, sijua chochote utakachotaja. Haleluya. Wengine vyombo vyenu ni vikubwa, lingine ni vidogo, vitapanuka, vitaongezwa uwezo. Haleluya. Yesu atakuonekania. Lakini tembea na mimi kwanza kwenye safari ya huyu jamaa aliyezaliwa mara ya ngapi?